African Princess Nandy amethibitisha kuwa aligombana na mume wake Billnass of course. Siku ya leo ameachia ngoma yake ya Raha na kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuandika caption kubwa sana kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yeye na mpenzi wake. That's why ngoma ambayo ameitoa leo, ngoma ya Raha, imekuja kuwapatanisha na tofauti zao ziliisha baada ya kuisikia ngoma hiyo, baada ya kuirekodi na vitu kama hivyo. Of course amefungua kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa kati yake yeye na Billnass. Sisi tu huko nje tunatambua kwamba vitu vinaendelea vizuri, vitu vinaendelea uzuri tu, wana amani, kumbe kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea, kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea baina yao. Sasa ameandika hivi kupitia peji yake ya Instagram: wakati na rekodi huu wimbo tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana na mume wangu, sikutaka kabisa kuingiza hii mistari, japo nilimwambia kabisa kuingiza hii mistari. Of course Lody Music ndo alimwambia. Nataka usikilize tu kidogo hii mistari ambayo anaizungumzia humu ndani African Princess Nandy kwenye hii ngoma ambayo inaitwa Raha ameitoa siku ya leo, then niendelee kukusomea hii caption ambayo ameiandika hapa.
Ina maana hizi raha zote ningezikosa,
Yo, sasa hivyo ndio vitu ambavyo ameviongelea hapo. Anawaza kama angetofautiana na angemkosa Billnass mzima, yani kuna vitu ambavyo angevikosa. Ni ngoma kali sana, unaweza ukaenda kwenye digital platform tofauti tofauti, unaweza ukaenda YouTube ukaicheki hiyo ngoma ya Nandy, ngoma ambayo inafanya poa kinoma noma. Yani sasa ameendelea kuandika hapa, anasema kwamba nilimwambia Lody Music wakati tumepata hii biti kwa Kimambo, arekodi maudhui haya iwe wimbo wa wapenzi wenye mapenzi ya dhati kwa wapenzi wao. Of course alikuwa anapitia hizo situation za swaya, akamwambia Lody Music aandike maudhui ambayo watu wawili ambao wana mapenzi ya dhati kinoma noma. Yani akaja kuandika kwamba imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka ndo uliotupatanisha na umekuwa ni wimbo wenye maana sana kwetu. Anasema kwamba alivyorudi, of course baada ya kurekodi hiyo ngoma, alirudi nyumbani. Unajua before ngoma hujaitoa kuna zile process za msanii anaisikiliza ngoma yake baada ya kuirekod, finishing ishafanyika tayari, anaingia kwake na anairekodi, anaisikiliza kitu gani ambacho amekifanya. So ni kitu ambacho alikifanya Nandy, of course aliisikiliza hiyo ngoma akiwa nyumbani na Billnass. Sasa baada ya kuisikiliza hiyo ngoma na mashairi ambayo yapo ndani, ndo alifanya wapatane yeye na Billnass, hiyo ngoma ya Raha.
ningezikosa. Nawaza.
Yo, sasa unasikia hivyo ndio vitu ambavyo vimemfanya Billnass afungue moyo na akunjue moyo na kurudi tena kwa Nandy of course, na makasiriko yao kuishia hapo. Of course yeye mwenyewe ndo anavyosema na alivyofungua kwamba imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka ndio uliotupatanisha na umekuwa ni wimbo wenye maana sana kwetu. Nakupenda sana Billnass, roho yangu tugombane tena bwana, maana mateko yetu ilikuwa balaha. Raha in all digital platform of course. Anamwambia Billnass kwamba wagombane tena cause ilikuwa so amazing and kuingia kwenye hilo beef na mume wake of course Billnass. Kuna watu wengi sana ambao wamekuja kumpongeza kitu ambacho amekifanya. Of course hiyo ngoma ambayo ameitoa, ngoma fulani hivi ambayo ina ujumbe mkubwa sana kwa wapenda nao. Of course wewe kama una mpenzi wako pia ambaye umezingwana naye, unaweza uka play hiyo ngoma na labda unaweza mkapatana tena kama ilivyokuwa Nandy na Billnass. Of course watu wengi sana wamekuja kucomment hapa ndani, kusomea tu comments hapa za wananzengo ambao wamekuja kucomment hapa. Watu walikuwa hawaelewi kama hawa waligombana. Anasema kwamba huyu anaitwa Chim, anasema kwamba ina maana nyinyi mnagombana kumbe. Lody Music amekuja kucomment vimoja vya makopa kopa hapa. Of course Lody Music ni moja kati ya watu ambao wanamwandikia sana Nandy ngoma. Of course ngoma nyingi sana amekuwa akimwandikia, ni mtu ambaye ana combination kubwa sana na Nandy. Huyu anasema kwamba nasubiri kidogo, tupo busy Clouds Media, Angela kapata of course sawa, nani yuko free. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuhusiana na Ugomvi ambao ulitokea baina yao, kwamba watu walikuwa waelewi kama watu wamegombana, kumbe walikuwa wamegombana na vitu kama hivyo. So Nandy ndo amekuja kufungua kwamba siku ya leo kwamba wao waligombana na haikuwa public, lakini ngoma ambayo ametoa leo ya Raha ndo imewafanya wapatane. Of course ni ngoma kali sana, unaweza ukaenda kwenye digital platform tofauti tofauti ukaenda kuisikiliza na wewe ukaenjoy ngoma ambayo ameitoa Nandy na ngoma ambayo ameandikiwa na Lord Music ambayo inaitwa Raha, and of course pia na ngoma yake ile challenge yake inaendelea kufanya vizuri sana sana sana, ngoma ya Falling. So na ameamua kutupa ngoma ya Raha. Record finishing isafanyika tayari, anaingia kwake na anairekodi, anaisikiliza kitu gani ambacho amekifanya. So ni kitu ambacho alikifanya Nandy, of course aliisikiliza hiyo ngoma akiwa nyumbani na Billnass. Sasa baada ya kuisikiliza hiyo ngoma na mashairi ambayo yapo mondani, ndo alifanya wapatane yeye na Billnass, hiyo ngoma ya Raha.
Ningezikosa nawaza.
Yo, sasa unasikia hivyo ndio vitu ambavyo vimemfanya Billnass afungue moyo na akunjue moyo na kurudi tena kwa Nandy of course, na makasiriko yao kuishia hapo. Of course yeye mwenyewe ndo anavyosema na alivyofungua kwamba imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka, ndio uliotupatanisha na umekuwa ni wimbo wenye maana sana kwetu. Nakupenda sana Billnass, roho yangu tugombane tena bwana, maana mateko yetu ilikuwa balaha. Raha in all digital platform of course. Anamwambia Billnass kwamba wagombane tena cause ilikuwa so amazing and kuingia kwenye hilo beef na mume wake of course Billnass. Kuna watu wengi sana ambao wamekuja kumpongeza kitu ambacho amekifanya. Of course hiyo ngoma ambayo ameitoa, ngoma fulani hivi ambayo ina ujumbe mkubwa sana kwa wapenda nao. Of course wewe kama una mpenzi wako pia ambaye umezingwana naye, unaweza uka play hiyo ngoma na labda unaweza mkapatana tena kama ilivyokuwa Nandy na Billnass. Of course watu wengi sana wamekuja kucomment hapa ndani, kusomea tu comments hapa za wananzengo ambao wamekuja kucomment hapa. Watu walikuwa hawaelewi kama hawa waligombana. Anasema kwamba huyu anaitwa Chim, anasema kwamba ina maana nyinyi mnagombana kumbe. Lord Music amekuja kucomment vimoja vya makopa kopa hapa. Of course Lord Music ni moja kati ya watu ambao wanamwandikia sana Nandy ngoma. Of course ngoma nyingi sana amekuwa akimwandikia, ni mtu ambaye ana combination kubwa sana na Nandy. Huyu anasema kwamba nasubiri kidogo, tupo busy Clouds Media, Angela kapata of course sawa, nani yuko free. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuhusiana na ugomvi ambao ulitokea baina yao, kwamba watu walikuwa waelewi kama watu wamegombana, kumbe walikuwa wamegombana na vitu kama hivyo. So Nandy ndo amekuja kufungua kwamba siku ya leo kwamba wao waligombana na haikuwa public, lakini ngoma ambayo ametoa leo ya Raha ndo imewafanya wapatane. Of course ni ngoma kali sana, unaweza ukaenda kwenye digital platform tofauti tofauti ukaenda kuisikiliza na wewe ukaenjoy ngoma ambayo ameitoa Nandy na ngoma ambayo ameandikiwa na Lord Music ambayo inaitwa Raha, and of course pia na ngoma yake ile challenge yake inaendelea kufanya vizuri sana sana sana, ngoma ya Falling. So na ameamua kutupa ngoma ya Raha. Nandy yuko on fire kabisa, yani ameamua vizuri na mwezi wa sita na uanza kwa moto kinoma noma, ni hiyo ngoma ya Raha. And of course make sure una subscribe to The Third TV, endelee kupata habari nyingi zaidi. Make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Toto nashindwa tembea, raha zimenibobea kwa.